What up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe na comment hapo na ushare pia. Msee rada, uko fiti?
Safi sana, inakuwaje? Kabisa kabisa.
Naona una recover recover at last, baba amerest.
Yeah man, I'm resting peace.
Manzee jo baba.
Maje hiyo story ya kurest in peace, niliona wasee wakiuliza wanataka kuona nini Sudi alikuwa na sign.
Ah, nilicheki nini hapo kwa hapo.
So kuna mmoja ameandika "rest in peace", like PISI. Vitu mob hapo.
Sudi, by the way, nini ya Sudi na unajua mimi I think unafaa ni kusign.
Bana.
Ah, lakini unaandika ka tribute hapo.
Like, yeah, you write then you can sign against your name, yeah.
Na tunaweza angalia nani anaweza kualiandika na Kikale hapo.
Hey.
Watu washinda wakisoma washinda huyu ni nani? Anyway, pia anacheki Uhuru alibaki.
Mm. Alibaki ama alirudi?
Above all watu kuenda. Ni I think ni kubaki huko hivyo Kisumu ndio kanini.
Oh, baadhi anaweza bangaiza huko, si ndio? Mm.
Huko hivyo kwa ki five star kimoja hapo.
Akikunywa uji.
Kipiga kauji. Akaenda tembelea familia hapa, pay respects.
Mm. Ule alikuwa right man. Uhuru jo, like
Kuna vile wamekuwa ni maarifu.
ni jamaa mpoa sana. Mi I think regardless alipeleka country forward ama iliendaje, but ilikuwa tu msee mmoja like you can't afford to hate him.
Sisi hapa nje ndio. Aha.
Yeah, he's such a vibe man.
But pia nadhani wanakuanga lazima kuwa wako busy pamoja, so lazima baki atuulize na aje who is handling the business na zile 5 billion zimewekwa wapi?
Si ndio? Yeah. Mm. Kuna vitu mob tu like za kuongelelea na kijana hapo.
Pia Sakaja acheki leo alienda ama pia alikuwa amebaki ya pia juu ya nini, alikuwa lazima aje kubonga bonga, yani anaachiwa hii kitu, nataka ka endorsement.
Yeah. Hata kuna yule alibaki akisema hii time alikuwa threatened, wase alikuwa anataka kuimpeach. Yeah, ilibaki ameenda kwa baba akachukua mawaidha hapa mbili tatu, baba akatuliza hiyo story na so of course he is kinda worried. Sahii hakuna msee. Baba tuseme tu alikuwa political advisor mzuri. Sasa je, hiyo story ya political advisor nimecheck leo kwa mneti.
Aha.
Msee alikuwa ameandika, I think ni comment, the post was made by a lady, andika, "Wajaluo, si mnaona baba alikuwa na bibi mmoja, sijui umalaya yenu mnatoanga wapi?" Msee fulani akareply akasema, kwa baba tulikuwa tunachukua political advisor, si hizi za relationship advice.
Relationship na marriage wekeni kando hizo tutahandle.
Yeah. Alikuwa tu anatupatia political, but politically I think wase wengi wamebenefit, amekuwa akiadvise wase fiti way forward na yeah.
Alikuwa kwa BA. Yeah. Unacheki kama ODM itabaki imesimama bado.
ODM kuna vile tu inaweza simama if at all they, unajua, everything works if all of you agree. Unajua mkikuwa na common interest it will work, but huyu akikuja na anataka hivi, huyu anataka hivi, then unaweza kuwa na struggles hapo ya mvutano.
It will work. Mvutano hapa na pale. Mi nacheki maybe akina Babu na nani na huyu mwingine senator Nairobi anaitangwa nani na akina Sifuna.
Sifuna.
Maybe juu ile kuwa sisi tunataka kuwa opposition. So unless maybe Ruto atakatua waambie mnataka kuwa CS. Imagine that nikupe CS. Lakini nadhani ukadrop position yako elected inakuwa ni tricky.
But okay, so hiyo the fact that it has been the opposition leader, it's a tricky situation because baba by the time anaenda alikuwa kwa government.
Na hapo anauliza nyinyi pia mkibonga hapa nje. Sasa tuseme ika remain the same, ati nyinyi mnaweza ongea na maintain kwa chama.
So
As far as msitudunge sana. Ile yenye unatokea tu ndio pia tujaribu kuibalance ni sawa.
Na do you think watakuwa na someone flag bearer for 2027?
2027 guy, nani anaweza kuwa hapo? Maybe nani, Narcos, msee wa Narcos.
Honestly sioni. Na nani?
Ama nani? Joho hawezi nini?
Ah, ah.
Hawezi sema.
Nani?
Juu hapo nikiangalia wataweka nani? Maybe Orengo, hapana, sioni.
Sidhani. But pia still Sifuna alisema watakuwa na msee 2027.
Itakuwa na msee, hatujui ni nani, but
Sijui ni nani. But msee ako na hiyo uzito kama baba, yeye, that's a big shoe to fill.
alikuwa na uzito, yeah.
Yeah, hiyo kiatu jo hivi. Hakuna msee atani. Hata cheki vile itaenda.
Yeah, man.
So anyway, rest in peace baba. So, until we see you again.
Bana jo.
Manze jo, hiyo ilikuwa ni shock. Yeah, hakuna mtu alikuwa anaamini. Nizie hebu tu verify, hebu body nini nini.
True, yeah, by the way.
But then check ile vida ya V1, ni ngori. Yaani ama karao kuna msee alipita wakamvuta kuja ujaona wewe.
Kaambia, "Kuja baba ako hapa." Sijui msee alikuwa anaenda wapi. Na hiyo editing, unaenda wapi?
Eh?
Baba ako hapa.
Ah, ilikuwa ni bani joti. Manze hata uoni shit. Ukisimama we songa. Nipita we songa. But then naye nani anaitwa nani CHADEMA, inaitwa CHADEMA. CHADEMA huyu ni deputy party leader wa TZ, John Heche.
Oh, Heche. John Heche.
Kuna vile kuna kavida kalikuwa kametokea before ule party leader wao Tundu Lissu akiwa kwa koti akamwambia ni aje, make sure umeenda mazishi ya baba.
Exactly.
So the next day huyo msee akienda through border ya Hispania hapo hivyo akakaziwa nao migration officers ati documents zake ziko incomplete.
Immigration.
So wase kusikia hivyo wasaidia Kenya wenye wako hapo around wakamuendea kwa hiyo immigration office.
Yeah.
So na wakamrelease na inaitwaje kumuescort.
Yeah, akavuka.
Ambia wewe jo ishia mazishi ya baba. But literally vile niliona hiyo vida nilijua mama lazima atazua. The mama vile atupendi. The fact that hata mama hawezi kuja mazishi ya baba. Nilishindwa rada ni gani? Kama huyu msee hutaki kama hata better ungekam basi.
Yeah.
Ikuwe ni okay, sitakuja for the respect. Hata nikikaa mtaka huko kwa wananchi. But mama hakushow up. I think ni mtu wa Magufuli alikuwa. Mama hakukam. So pia hataki huyu msee akam. So Wakenya walimrelease na wakamuescort kiasi kiasi, kamwambia mazishi ya baba. Sasa shida ni sasa kurudi, unarudi wapi?
Yeah.
Na mama already ashatuita watukutu. I think ni jana pia alitoa nini, aliannounce si watukutu na huyo Heche tunangoja akuje.
Kuadhibiwa.
Yeah, lazima aadhibiwe.
Alivunja sheria za uhamiaji.
Hiyo ni immigration, hamiaji.
Akirudi lazima uhamiaji.
Shit.
Akirudi lazima tutamwadhibi, ataadhibiwa vilivyo.
Aadhibiwe vilivyo. Hiyo ni nini na sound kaa ati?
Ama abaki huko huko Bondo.
Ama baki bond. Kuadhibiwa ina sound ni kaa nyinyi ni watoto, yaani tutakuadhibu.
Punishment, some sort of punishment. Yeah, but I think nimekuwa nikicheck check stories za huyu mother.
So,
Unajua when she took over the power, kuna ile image alijaribu kuportray, she's this humble lady. Nacheki hata sasa alikuwa na kuna unajua Kenya huwaga tu like tuna act out of what the current situation, unaona.
What is going on? Eh?
So sijui anaonekana pale after ametoka kwa ofisi akipikia bwanake, then Wakenya ako huku like president anapikia bwanake, nyi hapa mwezi.
Nyinyi
So wasa alikuwa anafikiri like ni msee like but we nimeona nimecheki sahizi ni time ya campaigns, billboard zote huko ni zake msee, mama tu green green green.
the change. Kuna election. Ni mama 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 mama. Ni Chama cha Mapinduzi.
So pia yeye ni mtiaji, madam mtiaji, na the fact amekuwa kitu tusitusi akituita watukutu inyagarika.
Amekuwa ni ngori. Baadaye ametuzoea. Siku moja tunafaa tuingie huko tuwa colonize, alafu ndio tuwakibizi tutume wa TZ wote shule wasome kizungu.
Yeah.
Sasa by the time mnasoma, sisi wacha tuchimbe dhahabu na nini huko. By the way, mama I think pia vile aliingia alikama katoatoa ma restrictions kidogo tu. Wasee ndio waanze kumaccept vizuri.
Yeah.
Then after the time imeenda, nasikia pia wasee wamemadwa.
Sasa akawaonyesha who she is. Everyone has two faces. Sahii ndo watu wana experience face yake ya pili, side B.
Ama ni nini? Unaona tunaweza kuwa unajua wewe huku kuwe president, unaona? So hata Magufuli akisimama tu tunafikiria story ya deputy sana, unaona? Sasa kuna system. So the system ina expect ukuwe hivi. So lazima uanze kuevolve, uanze kukua hivyo kama dictator. Juu bila kukua hivyo watakuwa threatened, wanaona huyu mama hivi. Acha tuweke msee mwingine. So maybe inakuwa ni let me live up to the system yenye iko, nikue This dictator hivi wakalia.
Alafu the fact that she's a woman, anaweza ona ni kama kuna ka element ka yeah, watu wanamuundermine.
Yeah.
So of course, and it happens everywhere. If you find most cases anyway, ukipata mwanamke ndo ako juu, kuna vile ukalia wasee sana juu, anaonanga akilegeza, akilegeza wasee watasema ama watamdharau sababu ni mwanamke, unaona.
Oh, so atakuwa more nini?
So in most cases you find ana react vitu kidogo, ana react sana and explode.
Ah.
Yeah.
Ah, so kitu kidogo kaa nikisema ni kufinywa ni finyeni huyo jamaa asitembee tena kwanza.
Finyeni.
So manze jo John Heche jo kama atarudi jo kaa tu Kenya tu.
Kenya tunaweza muaccommodate.
Tutakuwa kama juu sasa huko kurudi inaweza kuwa ni ngori. By the way, pia kuna boy.